Yes, of course, mtazamaji wa A Digital, leo nimekuletea moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa topic sehemu nyingi, tukianzia vijiweni, mitandaoni na sehemu tofauti tofauti ambazo wadau wa muziki wamekuwa wakikutana na kujadili. Nazungumzia matumizi ya AI katika music video production. So far, kutumia AI kutengeneza music video kuna athari nyingi sana, zikiwa na faida yani positive na hasara yani negative. Hii inategemea sana na mtazamo wako kama msanii wa kujitegemea yani independent artist, studio kubwa au mtazamaji wa music video husika ambayo imetengenezwa kwa kutumia AI. Sasa hapa nimekuorodheshea athari kuu kwa sasa mwaka 2026. Tukianzia upande wa faida yani positive impact. Kitu cha kwanza, gharama ni ndogo sana. Music video ya kawaida inaweza kugharimu 500,000 hadi mamilioni ya pesa. Hapa nazungumzia masuala mazima ya cameras, video kings and video vixens, location, editing na kadhalika. Lakini kwa AI unaweza kutengeneza video nzuri kwa bei ya chini sana, wakati mwingine hata bure au chini ya dola 50 za Kimarekani. Hii inawafaa sana wasanii wa kujitegemea, yani independent artist, na wale ambao wanatoka katika mazingira ya chini wasiokuwa na support yoyote ile katika masuala mazima ya music video production. Kitu cha pili, inachukua muda mfupi sana. Badala ya wiki au miezi, unaweza kupata draft ya video ndani ya saa chache au siku moja tu, na hii inakupa nafasi ya kutoa content mara kwa mara kwenye mitandao ya kijamii kama vile TikTok, YouTube Shorts, Instagram Reels na kadhalika, lakini pia kubuild audience kwa haraka zaidi. Kitu cha tatu, uwezo wa ubunifu usio na kikomo. Unaweza kuunda visuals za ajabu ambazo ni ngumu au hali kutengeneza kwa njia ya kawaida. Sofa sayari zinazolipuka, dancing zombies, morphing faces au effect za psychedelic zinazoscan na biti husika. AI pia inafaa sana kwa genre kama Afrobeat, Bongo Flava, experimental au trap zenye vibe za futuristic. Kitu cha nne, inarahisisha majaribio. Unaweza kujaribu version 10 tofauti ya video kwa haraka na kuona ipi inawafaa zaidi mashabiki wako. Hii inasaidia pia wakati wa kutoa singles nyingi kwa muda mfupi. Kitu cha tano, inafaa kwa wasanii wenye budget ndogo. Wasanii wengi wa Tanzania na Afrika wanaweza sasa kuwa na music video ya ubora wa kutosha bila kuhitaji sponsor au lebo kubwa. Baadhi ya video ambazo zimekuwa directed ama zimetengenezwa kwa kutumia AI ni pamoja na music video ya kwake Nandy pamoja na Juma Jux kwenye wimbo wa Sweet, lakini pia wimbo wa kwake Gigy Money pamoja na S2 Kids umekuwa directed ama video yake imetengenezwa kwa kutumia AI. The same kwa Baraka the Prince, ukienda kucheck video yake utaona imetengenezwa kwa kutumia artificial intelligence. Tukirudi kwenye upande wa hasara, yani negative impacts, kitu cha kwanza, ukosefu wa hisia za binadamu. Video nyingi za AI bado zinaonekana plastic au zisizo na maisha halisi, lakini pia expression za uso, movement ya mwili na storytelling inaweza kuwa artificial. Watu wengi wanasema inasumbua macho au haifiki kwenye hisia kama video iliyotengenezwa na binadamu. Kitu cha pili, tatizo la copyright na ownership. Je, yeah, video yako ni 100%? Ikiwa AI ilitumia training data iliyo na picha au video za watu wengine, inaweza kuleta copyright claim baadaye, ingawa hii inabadilika haraka kwa miaka ya 2025, 2026. Majukwaa kama YouTube na TikTok yanaweza kushusha monetization au kuweka lebo maarufu kama AI generated ambayo inaweza kupunguza views. Sijui tunaelewana hapa. Lakini kitu cha tatu ni kwamba kushindana na AI slop nyingi. Soko limejaa video za AI za ubora wa chini zinazoitwa slop. Hii inafanya iwe ni ngumu kwa video yako ya ubora wa juu ionekane kati ya hizo nyingi, na inaweza kufanya watu wachoke na AI visuals Kwa ujumla. Kitu cha nne, kupunguza kazi kwa watu. Videographers, editors, animators na wasanii wa VFX wanaweza kupoteza kabisa kazi, hasa kwa project za budget ya chini. Hii inaathiri jamii ya wabunifu Tanzania na East Africa. Kitu cha tano, oversaturation na homogenization. Video nyingi zinafanana kwa sababu zinatoka kwa model sawa, kama vile Runway Gen 3 au Sora Style. Hii inaweza kufanya muziki wako usionekane unique na mashabiki wanaweza kuanza kuona AI vibe kama kitu cha kawaida au cha bei rahisi. So ukiniambia nini hitimisho langu kuhusiana na 2026 perspective kuhusu kutengeneza video kwa AI, naweza nikakwambia kwa wasanii wa kujitegemea ni baraka kubwa, kwa sababu inakupa nafasi ya kucompete na wasanii wakubwa kwa gharama ndogo. Lakini kwa tasnia kubwa bado inatumika kidogo kwa video rasmi, lakini inazidi kuwa common kwa teasers, lyrics videos na social media content. Vilevile kwa mashabiki wengine wanapenda visuals za kushangaza, wengine wanasema tunakosa ile feel ya real shots. Je, unapanga kutumia AI kwa music video yako ijayo au una wasiwasi gani kati ya hizi? Hilo ni swali la kujiuliza kwako wewe msanii, kwako wewe producer. Mi naitwa Fem, Instagram nifuate kama fem_tz. Hii ni A Digital. Usiache kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kukutana na updates ambazo tunakuwekea. Chao.